Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Na mtazamaji wa Sad Moment ya Maximum TV, ni kukaribishe tena. Miongoni mwa taratibu zetu siku zote ni kuzungumza na watu ambao wanapatwa na matatizo mbalimbali, lakini pia baada ya siku kadhaa huwa tunafanya mrejesho baada ya kuwafikia wanafamilia wa Maximum TV tuweze kujua maendeleo ya mhanga husika, lakini pia kama kuna chochote ambacho wamepata kwa wanafamilia ambao tunazungumza nao siku zote. Wiki chache ambazo zimepita tulizungumza na mama yetu hapa ambaye ana tatizo la mwanawe kuwa na kansa ya mishipa ya kichwa. Tukazungumza mengi sana na akaomba msaada kwa wanafamilia ambao wanaweza kujaliwa kumsaidia chochote kwa matibabu yake. Leo tumekuja kufuata mrejesho na kufanya mrejesho maendeleo ya mgonjwa yapoje, lakini pia kuna mwitikio gani ambao watu wameshaufanya ama wamekuwa nao mpaka hivi sasa kwenye kile ambacho wamekipata. Mama, habari za siku?
Salama.
Habari za uzima?
Nzuri.
Ndio, tumekuja kupata mrejesho kwa watazamaji ambao wanatutazama. Tulizungumza nao kwa mara ya kwanza, ukaeleza kinachomsibu ndugu yetu hapa Hawa na tatizo lake, lakini pia mpaka leo maendeleo yake yapoje? Wiki nyingi kidogo zimepita.
Ndio, maendeleo ya Hawa kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa dawa hizi ambazo yuko anatumia. Jinsi alikuwa akilia na hangaika, kilala hivi halali, lakini mpaka muda huu toka alianza kuzitumia, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wangu analala na chakula kama kimepatikana anakula vizuri. Ndio hivyo, maendeleo yake yanaendelea vizuri, nawashukuru.
Anaendelea vizuri. Mara ya mwisho ulizungumza kuna muda usiku ilikuwa kulala changamoto, lakini mpaka ikitokea akitapika kidogo hali inatulia ndio anaweza kupata usingizi. Hali hiyo ya kutapika, lakini pia usiku hali yake imebadilika kwa namna gani? Anapata nafasi ya kulala tofauti na siku za nyuma au la?
Yaani tayari nafasi ya kupatikana kulala, analala vizuri na kule kutapika, yani toka alianza kutumia hali na wala hatapiki. Yupo vizuri.
Vizuri. Na maendeleo ya uvimbe
Uvimbe wenyewe bado upo vile vile. Haujashuka bado.
toka tuzungumze siku ile, kuna simu zozote ambazo ulizipokea za kukupa labda ushauri huenda hatumie matibabu gani ambayo yanaweza kumfanya arejee kwenye hali yake kwa haraka zaidi?
Ndio. Wengine walikuwa wananishauri, wanasema kwamba kuna wenye ambayo wanayetibu tatizo hilo. Nikasema basi kama utakuwa upo tayari tukuoneshe sehemu hiyo uende. Nikasema mimi kama kuna kiwango ambacho kitakuwa kimepatikana kizuri haina shida. Tukawa tunachukua zile namba zao tunaziandika. Kwa hiyo mpaka hivi ndio hivyo, tulikuwa tunataka tukusanye hela tuwapigie. Lakini mpaka muda huu bado anatumia dawa zile ambazo tulizopewa hospitali.
Mara ya mwisho kwenda. Na kwamba wanapiga simu, mwitikio, mwendelezo wa michango ambayo wanachanga kuweza kumsaidia ndugu yetu ikoje mpaka hivi sasa?
Ndio mpaka hivi sasa na 400,000.
400,000 ambazo watu wamechanga ndani ya muda gani hizo?
Yaani kidogo kidogo hivi mtu unasikia tu simu imeingia, 2,000, 5,000, 10,000. Kwa hiyo tunakusanya kusanya.
Zinakuwa tu ni hela 20 inakuja.
20.
Mara ya mwisho kutumiwa ilikuwa ni lini kati ya siku hizi za karibuni kabla leo hatujazungumza?
Leo kama tuna siku kama vile ya 5 hivi. Hatujasikia tena lolote kwenye simu.
Na pengine mara ya mwisho mlisema mnahitaji walau kingefika kiasi gani ingekuwa mnakaribia kutatua tatizo la ndugu yetu?
Walikuwa wametuambia 800,000.
Kwa sasa mko na 400,000 cash. Kwa inavyoingia mnaitoa kwenye matumizi mengine ama ikiingia ndio imeingia bado hamjawahi kuitoa?
Yaani tumeshatoa. Kuna kipindi hapa chakula kilikuwa kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji. Kasema hivi kwa kuwa kuna chakula hicho anachohitaji naomba uchukue kidogo tukamchukulie mtoto. Kwa kuwa hamu ndio ya kula imefanya nini imekuja kusudi hali yake irudi kwa sababu hivyo vidonge ni vikali. Hali yake irudi kuwa vizuri.
Huwa anatamani kula chakula gani kwenye hiyo hali ambayo yuko nayo?
Kwa Yaani kwenye hii hali ugali anakula vizuri tu. Na mboga za majani.
Na mboga za majani. Tofauti na vyakula hivyo?
Samaki anakula. Ndio.
Tofauti na vyakula hivyo kula inapungua.
Na kidogo ubwabwa kidogo anakula.
Anakula.
Chakula tu chote tu kimtengea tu hapo anakula.
Anakula. Tofauti na siku za nyuma.
Ndio. Alikuwa hali kabisa na ndio ile hali ambayo mliomkuta nayo siku ile.
Kwa dawa zimesaidia. Na labda yeye mwenyewe unavyozungumza naye, maendeleo yake yeye mwenyewe anakuambiaje kupitia yeye mwenyewe anavyokujibu, tofauti na ambacho labda unakizungumza kwamba hali yake inaendelea kuwa nzuri?
Yaani ukimuuliza na unasikia hivi penye ambapo unaposikia hasa panauma ni sehemu gani? Nadhani hata jana jioni shangazi yake kamuuliza, akamwambia Hawa, hivi penye ambapo unapokaa unasikia unaumia sehemu gani? Akasema shangazi, hivi sasa penye ambapo panaponiuma ni huu upande usiokuwa na vimbe. Ndio pananiuma. Lakini upande wenye vimbe hivi sasa naulalia, na kweli hivi sasa ule ule upande wa vimbe ndio unakuta unaulalia. Huu upande usiokuwa na vimbe unakuta anahangaika huu mshipa ambao mnayouona huko nyuma. Ndio unakuta anahangaika, anahangaika mpaka anarudi tena kule kule kwenye upande wa vimbe ndio anaenda kulalia.
Na uvimbe kwa unavyotazama haujaongezeka tofauti na siku za nyuma?
Hapana, haujaongezeka. Uko vile vile.
Uko vile vile. Na vipi kwenye, kwa sababu mara nyingi sana tulikuwa tunamkuta amelala kwa hata kama ikiwa ni mchana anapenda sana kujilaza. Kwa sasa hivi ile kulalala mara kwa mara imepungua ama bado anahisi uchovu wa kulala muda wote?
Hapana. Yaani kwa muda huu ukimpa zile dawa ndio unakuta anafanya nini? Anakuwa kama vile analewalewa kwa muda, ndio maana amemkuta hapa, amejilaza hapa. Kwa hiyo sisi tukimuona tu vile tunamwachia tu kwanza anatulia. Lakini nani kishaisha basi unakuta anakaa tu vizuri. Usiku kumkuta sana sana amelala.
Anasema anapenda hata kulalia huo upande ambao una uvimbe.
Upande wa uvimbe ndio anapenda kabisa kuulalia. Huo upande wa huku ndio jana anamwambia shangazi yake, mimi nasikia naumia upande usiokuwa na vimbe ndio pananiuma. Nikamwambia yani akiulalia kama vile kokote panashuka kuja hivi. Kwa hiyo anaamua kulalia huu upande wa vimbe.
Sawa, tumekuja kufanya mrejesho sasa. Unaweza kuambiaje ambao wanatutazama ukiachana na maendeleo ambayo yuko nayo sasa hivi, lakini pia ungetamani nini kiongezwe kwa wanafamilia ambao unawasiliana nao na wanatuma chochote ili tuweze kufikia lengo kwa haraka zaidi tu tuweze kuokoa homa ambayo ndugu yetu ina.
Kwa yoyote ambaye tayari ameshaguswa na tatizo hili na kuliona, nilikuwa naomba tena mzidi kunisaidia nipate kuokoa mtoto wangu. Nipate kumuokoa mwanangu.
Na ndugu na jamaa na marafiki, ukiachana na watu ambao wanawasiliana na wewe, support tu ya ndugu jamaa na marafiki ipoje kadri ambavyo siku zinazidi kusogea?
Yaani simu zao wanapiga siku moja moja. Wanapiga tu siku moja moja, ukijisikia unakuta wananipigia na mimi nawaeleza hali halisi. Kasema basi haina shida, ngoja tujitahidi.
Na baba yake.
Na yeye pia yupo nyumbani, na yeye mwenyewe ndio anasema ngoja tujitahidi kwa sababu kama na hela pesa zimeshamwaika ni nyingi, nadhani umeona.
Kwa hiyo mnawasiliana lakini hali tete. Yuko na mpango wa kuja Dar es Salaam kutokea Kigoma?
Hapana, yeye ndo amebaki nyumbani.
Baki nyumbani.
Na watoto.
Sawa. Basi ngoja nizungumze kwanza na Bihawa hapo, tujue yeye mwenyewe maendeleo yake, kusikia kutoka kwenye kinywa chake chenyewe. Pengine watu wanaweza kuzidi kuhamasika zaidi, labda mbadilishane, yakae hapa yakae hapa, kuhamasika zaidi kutuma chochote. Ya, mambo poa, mnaendeleaje?
Poa. Mm. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mm.
Maumivu yamepungua?
Mm. Mm.
Sasa hivi unaweza kulalia hata huo upande ambao ndo una uvimbe?
Mm.
Na ukilalia usikii maumivu yoyote?
Eh.
Kweli?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza hata kuwa unatembea tembea tofauti na ile kulalalala mara mwisho tulivyokukuta.
Naweza.
Unaweza.
Eh.
Kwa sasa hivi nini ambacho kinakuuma sasa hivi?
Sasa hivi huku mshipa.
Huku huu mshipa ambao unaonekana kwa hapa.
Mm. Mm.
Ila huku ambako kuna uvimbe maumivu yamepungua.
Mm.
Na hata huku kulikovimba maumivu yalianza kama haya.
Mm.
Usiku kulala?
Nilikuwa Nahangaika lakini sasa hivi sihangaiki.
Sasa hivi uhangaiki. Kwa usiku unaweza kushtuka mara ngapi kuamka kwa maumivu?
Sasa hivi sishtuki.
Sasa hivi ushtuki. Ukilala umelala moja kwa moja mpaka asubuhi. Na huku kwenye uvimbe kuna mabadiliko yote ambayo unayaona kwenye maumivu, au labda unaona au chochote kama ule mwasho kama kipindi cha nyuma? Sasa hivi haiwashi. Na ile kutapika tapika
Sasa hivi imepungua.
sasa hivi imepungua. Labda maumivu hayajaanza kuingia mpaka kwenye macho, kwa sababu mara ya mwisho tulizungumza ukasema macho bado hayajaathirika. Mpaka sasa hivi macho unahisi chochote kama unapopigwa na mwanga kama huu kidogo, au ukikaa juani?
Nikikaa juani nakuwa sioni vizuri.
Unakuwa huoni vizuri kwa sababu ya jua. Macho yanakuwa yanauma. Yanakuwa yanauma. Kwa hiyo unawaambiaje wanaokutazama hivi sasa kwenye kuendelea kukusaidia pengine urudi kwenye hali yako ya kawaida kwa haraka? Unawaambiaje? Ongea nao.
Nisaidieni,
Ndio. Wako
waendelee kunisaidia.
endelea kukusaidia. Unatamani urudi shule kwa haraka, sio? Ila unaamini kwamba utapona wewe mwenyewe, sio? Utapona. Unamwambiaje mama yako ambaye ndio yuko na wewe muda wote na anahitaji na wewe upone? Mama yako naambia.
Hata mama anatamani nipone.
Natamani upone. Na mtazamaji wa Maximum TV, kama ambavyo unaona hali ya yetu Bi Hawa kuonyesha au kidogo uvimbe bado haujaongezeka, lakini pia kwa maumivu kwa sasa anasema ya 100 upande wa pili ambako kidogo ambako hakuna uvimbe, lakini kuna huu mshipa ambao unaonekana kupita hapa ndio ambao kwa sasa unamletea maumivu, lakini pia anaweza kulalia hata huu upande ambao kwa sasa ndio umeonekana kuwa na uvimbe, japo maumivu ya 100 upande wa pili, lakini anapata nafasi ya kulala tofauti na kipindi cha nyuma akilala ashtuki. Lakini pia hata ile hali ya kutapika mara nyingi sana imeonekana kupungua, huenda kukawa ndio nafuu ambayo inapatikana, lakini pia zoezi kubwa ambalo tunahitaji kulifanya ni kuendelea pengine kumchangia kwa kiasi ambacho amekipata, ndio iko 400,000, lakini kasema hapa ikipatikana kwenye 800,000 hivi mambo yanaweza kuwa mazuri, pengine kutatua tatizo ambalo yuko nalo. Lakini kwa maana maendeleo ni mazuri, pengine dua, sala na maombi ambayo siku zote tunayaomba wanafamilia wa Sad Moment ya Maximum TV ndio anafanya tupate mrejesho mzuri kama huu, lakini pia haiondoi uhalisia kwamba anahitaji kuendelea kusaidiwa, kuchangiwa ili tatizo liondoke moja kwa moja. Kama umemsikia hapa mwenyewe anasema kwamba anatamani jiona arudi shule kwa haraka zaidi, aendelee na masomo yake kwa ujumla. Ulikuwa ni mrejesho wa Bi Hawa hapa ndugu yetu ambaye ana tatizo la mishipa ya kichwa kama kansa ya kichwa, amevimba kama ambavyo unaweza kumtazama mwenyewe. Anasema macho akikaa kwa juani hivi haoni vizuri na macho huwa yanamuuma, ni kama inaenda kumwathiri kwenye macho. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linahitaji kupata matibabu kwa haraka zaidi. Tulielezwa siku ya mwanzo kwamba ni kansa ya stage ya 3, kansa ya kichwa. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kumchangia ili tuweze kuokoa maisha yake na aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Namba ya simu iko hapo chini inapita, unaweza kuchanga kile ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuokoa maisha ya ndugu yetu. Mama yake hapa mwenyewe umemsikia, maendeleo si mabaya sana, lakini pia angetamani kupata hiko ambacho kinahitaji kupatikana ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa. Mimi naitwa Omar Mkoroine, nyuma ya kamera ni Pido Montana. Tutarudi tena hapa kwa siku za usoni kuja kupata maendeleo ya hiki ambacho leo tumekipata kwa ndugu zetu hao. Kuwa na siku njema.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV,